Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Juni 2 ya mwaka 2023. Karibu sana katika nusu saa ya nguvu ya kuweza kuiangazia yale yote ambayo yameweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo, na nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo limeweza kuandikwa chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza neno subscribe. Na shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na ukabonyeza hiyo alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, nipo gazeti la Wamachinga, pasipo kusahau gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo pamoja na gazeti la Tanzania Leo, gazeti la Majira, gazeti la Zanzibar Leo, gazeti la Demokrasia, pasipo kusahau gazeti la Champion. Hayo yote tutaenda kuangazia katika udukuzi wa nusu saa hii ya nguvu ambayo tutaenda kuangazia yote ambayo yameweza kuandikwa kunako kurasa za magazeti moja kwa moja. Tuanze udukuzi huo leo kwa kuweza kuliangazia gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwanaspoti, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na kunako gazeti hili kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambaye namuona hapa golikipa nambari 1 kikosi hicho, na mzungumzia Djigui Diarra ambaye wamekwisha kuwasili huku nchini Algeria katika mchezo wa hapo kesho dhidi ya USM Alger katika fainali ya mzunguko wa pili ambayo itachezwa hapo kesho majira saa 9, majira saa 4 za usiku. Na habari hii inasema Robertino atoa siku 9 Simba Sport Club. Robertino atoa siku 9 ndani ya kikosi cha Simba Sport Club, aagiza viongozi ishu ya Manula ipo hivi, awaagiza viongozi na ishu ya Manula ipo hivi. Kunako ukurasa 9 ukurasa wa 10 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Yanga Sport Club yashtukia Algeria, Yanga Sport Club yashtukia kitu Algeria, wakataa mpishi wa USM Alger waamua kuweza kubeba maji kutoka Dar es Salaam moja kwa moja mpaka kuweza kufika nayo kule nchini Algeria. Maji yameweza kutoka hapa nchini Tanzania mpaka wameweza kusafiria nayo mpaka nchini Algeria kwenda kuyatumia, wakiogopa kuweza kufanyiwa figisu katika mchezo muhimu, mchezo wa fainali ambao unaenda kuamua nani aweze kutua kombe la shirikisho barani Afrika mwaka 2022-2023. Habari hii imeweza kuandikwa kunako ukurasa 6 ukurasa 7 wa gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti linaandika Mkenya mpishi wa pilau ndani ya kikosi cha Arsenal, Mkenya ambaye anapika pilau ndani ya kikosi cha Arsenal. Kuna mwanadada mrembo kabisa hapa akiwa na jezi ya Arsenal, ndio ambayo unaambiwa anafanya mambo ya misosi aina ya pilau pale ndani ya kikosi cha Arsenal akitokea pale katika nchi ya Kenya. Kunako ukurasa 6 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Fei Toto aibuka na ishu ya chips. Fei Toto aibuka na ishu ya chips ni katika mahojiano ambayo aliweza kufanya na chombo kimoja hapo jana, ambapo katika mahojiano hayo aliweza kuzungumza mengi sana na akaweza kuibua mijadala mipya ambayo wengi hawajaweza kupendezwa nayo kutokana na kile kitu ambacho ameweza kukizungumza katika hiyo interview ambayo aliweza kukifanya na chombo kimoja cha habari hapa nchini. Singida Big Stars yashusha bosi mpya. Singida Big Stars yashusha bosi mpya. Mtibwa Sugar hatushuki daraja. Mtibwa Sugar wasema hawashuki daraja. Kunako kurasa 22 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Nipashe, kuna habari picha hapa ikimuonesha rais wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, na mzungumzia Engineer Hersi Said akiwa na baadhi ya viongozi lakini pia mashabiki ambao wameweza kuongozana kuelekea kule nchini Algeria kwenda kucheza mchezo wa pili wa hatua ya fainali, na wapo vyema hapa na bendera ya Tanzania wakiwa wanaipeperusha kuelekea katika mchezo hapo kesho. Na habari hii inasema Yanga Sport Club yafunguka hapatoshi Algeria. Yanga Sport Club yafunguka hapatoshi Algeria. Majaliwa awataka Tanzania kuweza kuiombea Yanga Sport Club ili iweze kushinda na kuweza kuipeperusha vyema bendera za Tanzania huku kunako nchi ya Algeria. Sema ni muda sahihi wa kuweza kuweka kando tofauti zetu na upinzani ambao upo nchini na kuweza kuisupport Yanga Sport Club. Sisi kama Watanzania kwa pamoja tuweze kuelekeza nguvu lakini pia dua kwa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Ni maneno ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuelekea katika mchezo hapo kesho ambako Yanga Afrika atakaribishwa dhidi ya USM Alger katika mchezo ambao utachezwa majira ya saa 4 kamili za usiku kwa masaa ya hapa nyumbani Tanzania, lakini pia kwa masaa ya huko nchini Algeria mchezo huu utachezwa saa 2 kamili za usiku. Na ikumbukwe kwamba Tanzania ipo masaa mbele takriban masaa mawili na nchi ya Algeria. Kunako ukurasa 6 na ukurasa 9 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Simba Sport Club yajipanga kutorejea kinyonge. Simba Sport Club yajipanga kutorejea kinyonge. Kunako ukurasa 9 na ukurasa 21 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Mourinho sifahamu hatima yangu ndani ya kikosi cha Roma. Mourinho afunguka sifahamu hatima yake ndani ya kikosi cha AS Roma. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Wamachinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha rais wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na mzungumzia Engineer Hersi Said akiwa pembeni yupo Feisal Salum Fei Toto, lakini pia namuona Djigui Diarra golikipa namba moja wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Na habari hii inasema Fei Toto, Engineer Hersi akiondoka ndani ya kikosi cha Young Africa, nami ndipo ambapo nitarudi klabuni hapo sasa hivi. Fei Toto afunguka endapo Engineer Hersi ambaye ni rais wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa akiondoka ndani ya kikosi cha Yanga, basi Fei Toto yupo tayari kuweza kurejea na ameweza kufunguka wazi kwamba ugomvi wake sio baina ya Fei Toto na Yanga, bali ugomvi ambao upo ni baina ya Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa pamoja na yeye. Hivyo ameweza kufunguka kuweka wazi endapo rais huyu ataweza kuondoka kutoka kikosi hicho, basi yeye kama Feisal Salum Fei Toto yupo tayari kwenda kuendelea kukipiga ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Sasa ni jukumu lenu wananchi, ukiambiwa kati ya Engineer Hersi Said pamoja na Feisal Salum Fei Toto, nani utachagua? Jibu nalo mwenyewe kuweza kuchagua na kuweza kujua nani ambaye utaondoka nalo. Kunako ukurasa wa 14 wa gazeti la Wamachinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Wamachinga linaandika Yanga Sport Club waondoka kuifuata USM Alger nchini Algeria. Yanga Sport Club waondoka kuifuata USM Alger nchini Algeria, wasema wanarudi na kombe, lakini pia waahidi kuweza kucheza mchezo safi ili kuweza kuandika rekodi mpya ya kuweza kutua kombe la shirikisho barani Afrika. Kunako ukurasa 21 ukurasa 9 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga linaandika striker kiboko wa Yanga aandaliwa mkataba mnono Simba. Striker kiboko wa Yanga aandaliwa mkataba mnono ndani ya kikosi cha Simba Sport Club. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gianni Infantino aitumia salamu za pole na pongezi Yanga. Gianni Infantino atuma salamu za pongezi kwa klabu ya Yanga Sport Club kwa kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Wamachinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana gazeti la Wamachinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Feisal Salum Fei Toto, na habari hii inasema Fei Toto walikiuka makubaliano ya mkataba wangu Yanga. Fei Toto funguka, Yanga walikiuka makubaliano ya mkataba baina yake na Yanga Sport Club. Asema walikubaliana mkataba wa miaka miwili ukaongezwa mmoja bila maridhiano yake. Afunguka, mkataba ambao waliweza kukubaliana ni mkataba wa miaka miwili, lakini yeye akaweza kusainishwa mkataba wa miaka mitatu. Aweka wazi kwamba yeye hana ugomvi na Yanga Sport Club, ila ana ugomvi na rais wa kikosi hicho, na mzungumzia Hersi Saidi, akiweza kumtuhumu kwamba anadharau na hana utu wa kuweza kumsikiliza mtu. Kunako kurasa 21 kurasa 9 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na habari hiyo katika gazeti la Mwanahabari, habari nyingine ndani ya gazeti hili inasema mshambuliaji wa Vipers Milton Karisa kusajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mshambuliaji wa Vipers Milton Karisa kuja kukipiga ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kurasa 21 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga Sport Club wapeleka mastaa wote Algeria. Yanga Sport Club wapeleka mastaa wote ndani ya nchi ya Algeria kwenda kushuhudia, lakini pia kwenda kucheza mchezo wa hatua ya pili, hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika mwaka 2022 23. Na habari nyingine ndani ya gazeti la Mwanahabari linasema Real Madrid na Man U zaongoza orodha ya vilabu vyenye thamani zaidi duniani. Real Madrid na Man U zaongoza orodha ya vilabu vyenye thamani zaidi duniani. Kunako kurasa 6 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha kikosi cha Dar es Salaam Young Africa wakiwa wanashuka kwenye basi ni katika siku ya hapo jana ambako walikuwa wakiwasili katika airport ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, airport ya kimataifa, moja kwa moja kuweza kutoa pipa kuelekea kule nchini Algeria kwenda kucheza mchezo wa raundi ya pili, mchezo hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambako tayari wamekwisha kutua kunako ardhi ya Algeria na wanasubiri mchezo hapo kesho ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaenda kucheza na kuweza kuhakikisha kwamba moja kwa moja wanaibuka na ushindi na kuweza kulileta kombe la shirikisho barani Afrika ndani ya ardhi ya Tanzania. Kunako kurasa 9 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika, la Habari Leo linaandika Majaliwa kila raheri Yanga. Majaliwa aitakia kila raheri Yanga, ataka Tanzania kuwa wazalendo na kuweza kuiombea dua Yanga Sport Club, ataka zile tofauti zetu za Usimba na Yanga ziweze kuwekwa kando kwa muda, kila mmoja na kila Mtanzania aweze kuiombea dua na kuweza kuisapoti timu ya Yanga Sport Club. Kunako kurasa 21 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Chana, wasanii wanaibiwa kazi zao. Dr. Chana afunguka, wasanii wanaibiwa kazi zao. Kunako ukurasa 22 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Angela haamini kwenye kiki. Angela afunguka kwamba haamini kwenye kiki. Ukurasa 21 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo linaandika Messi kuondoka ndani ya kikosi cha PSG. Messi kuondoka ndani ya kikosi cha PSG. Ukurasa 21 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na mzungumzia BMW3 Bernard Morrison, Toto Tundu, mtu ambaye amekuwa na vituko vingi nje ya uwanja. Na habari Hii inasema sikia hii Karia, Yanga itatua ubingwa. Sikia hii rais wa TFF Wallace Karia sema Yanga itatoa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Funguka safari nzima ya kuelekea kule nchini Algeria. Hawa ni miongoni mwa watu ambao wameenda kushuhudia mechi hiyo ya hatua ya pili ya mzunguko wa pili kule nchini Algeria. Kunako ukurasa 9 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Fei Toto akiondoka Harris basi narudi ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Fei Toto afunguka akiondoka rais wa Yanga Sport Club Engineer Hersi, basi yupo tayari kuweza kurejea ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Kwa ukurasa 9 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mourinho atupa medali ligi ya Europa. Mourinho aitupa medali ligi ya Europa. Sevilla wafalme wa ligi ya Europa. Sevilla wafalme wa ligi ya Europa. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Robertino kupitisha fagio la chuma ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Robertino kupitisha fagio la chuma ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, huku ukiambiwa wakongwe kama Boko, Rasto Edward Nyoni na wachezaji wengine kama kina Gadiel Michael pamoja na kina Victor Akpan, pasipo kusahau kina Sawadogo. Chuma hilo litaweza kuwakuta moja kwa moja kuweza kusafisha kikosi ili kuweza kuleta vyuma vipya ambavyo vitaenda kuhakikisha kwamba vinaleta ushindani ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tukiachana gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Mwananchi nasema Dr. Slaa ukosoa mchakato wa katiba mpya. Kunako ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika mawaziri waitwa na Chongoro watu wa Iringa. Kunako ukurasa pili wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika hoja tano moto bajeti ya nishati, hoja tano moto bajeti ya nishati za ainishwa. Ukurasa 9 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hasara mabadiliko ya tabia nchi shilingi trilioni 5 za ingia dosari. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Faida ndege mpya ya mizigo wafanyabiashara kicheko. Faida ndege mpya ya mizigo wafanyabiashara kicheko. Profesa Mkenda aonya wanafunzi waachwe likizo, wadau wanena. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika Balozi Karume aikoroga CCM, kauli za Kairuki chama zitakuwa na mambo mabaya ndani ya chama, kumfikisha katika kamati ya maadili. Mbeto asema ni wakati wa kumpuzia mwenyewe. Eleza mengi zaidi kunako ukurasa 23 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari ambayo inasema dola zinavyouzwa kienyeji ndani ya jiji la Kariakoo, dola zinavyouzwa kienyeji na kinyemera Kariakoo, kurasa 22 kurasa 6 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mkenda aonya shule binafsi kuzuia likizo kwa wanafunzi. Mkenda aonya shule binafsi kuzuia likizo kwa wanafunzi. Kurasa 22 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mke aiomba koti imeweze kutumia hatiani mume mkopo wa benki. Mke aiomba koti imtie hatiani mume mkopo wa benki. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. CCM yaipa miezi 4 wizara kukamilisha uwanja wa ndege. Ukurasa 21 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Jela miaka 30 kisa bangi kilo 38, eneo linaloongoza kukutwa ekari 100. Kunako ukurasa 6 ukurasa 5 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga yaifuata hapatoshi Algeria, Yanga yafunguka hapatoshi Algeria. Kunako ukurasa 24 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari, gazeti bora. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari ambayo inasema bajeti ya kishindo nishati yapita bila kupingwa. Bajeti ya kishindo nishati yapita bila kupingwa. Bunge la idhinisha shilingi trilioni 3.04 bajeti ya Wizara ya Nishati mwaka 2023/24. Spika atangaza bajeti hiyo kupitishwa kwa 100%. Wabunge wafunguka kwamba kutakuwepo na mabadiliko makubwa kunako Wizara ya Nishati. Ukurasa 7 ukurasa 9 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mbangara afunguka ujio wa ndege mpya ya mizigo. Mbarangwa afunguka ujio wa ndege mpya ya mizigo, asema serikali inaleta suluhu changamoto la usafirishaji mizigo kwa wafanyabiashara nchini. Imefunguka fursa kwa wawekezaji, wafanyabiashara wadogo na wakubwa. Kunako ukurasa 9 ukurasa 21 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majaliwa aagiza wakurugenzi kupeleka watumishi vijijini. Majaliwa aagiza wakurugenzi kuweza kupeleka watumishi vijijini. Ukurasa 9 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Mipango awakaribisha wawekezaji kutoka Burundi kuja kuwekeza Tanzania. Ukurasa 9 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chongolo awageukia Women kero ya Lumbesa soko la Tafswa Kilolo. Kunako ukurasa 9 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili nasema serikali kuwapa fursa wawekezaji wafanyabiashara. Serikali kuwapa fursa wawekezaji pamoja na wafanyabiashara. Waziri Mbarawa aweka wazi ndege mpya ya mizigo kwenda kuwanufaisha sekta ya biashara, sema itazidi kufungua fursa za wafanyabiashara wakubwa na wadogo kuweza kusafirisha mizigo kwa gharama nafuu. Rais Samia awatarajiwa kuwa mgeni rasmi wa tukio la upokeaji wa ndege hiyo ya mizigo hapo kesho. Kunako ukurasa 9 wa gazeti la Wamachinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chongolo awapa siku 5 WMA kumaliza kero za soko la nyanya Iringa, asema ni muda sahihi, serikali haiwezi kubadili wafanyabiashara wadhulumiwe mazao yao wakati inahusika wapo. Awataka washughulikie kero ya Lumbesa kama soko la nyanya la Tasfa wilayani Kilolo. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo linaandika kicheko ndege ya mizigo kuingia Dar es Salaam. Kicheko ndege ya mizigo kuingia Tanzania. Kunako ukurasa 9 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Samia kuipokea hapo kesho serikali, wafanyabiashara wafunguka, itabeba tani 54 uwezo wa kuruka angani kwa saa 10. Ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania yapata bilioni 709 kuimarisha mifumo ya chakula. Tanzania yapata bilioni 709 kuweza kuimarisha mifumo ya chakula. Kunako ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wabunge wataka kasi gesi ya majumbani. Wabunge wataka kasi ya gesi majumbani. Ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpango akaribisha wawekezaji kutokea Burundi. Ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo. Gwiji la habari Tanzania ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Habari kubwa ambayo Ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini yupo Freeman Mbowe pamoja na Zitto Zuberi Kabwe. Habari hii inasema Samia aibua hofu Chadema ACT. Samia aibua hofu Chadema ACT, mapinduzi ya maendeleo yawapa mtihani. Kunako ukurasa 22 wa gazeti la Tanzania Sauti ya Mtanzania ndiko ambako Tanzania imeweza kuandikwa taarifa hii. Atoa vibali vya ajira sekta ya afya, ukurasa 21 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Mipango, Tanzania ni salama kwa kufanya uwekezaji, waita wawekezaji kutoka Burundi kuja kuwekeza ndani ya nchi ya Tanzania. Samia kuongoza mapokezi ya ndege ya mizigo hapo kesho, inatua kesho jijini Dar es Salaam. Mbarawa ataja sifa za ndege hiyo ambayo itatua hapo kesho. Balozi Karume kikangoni, Balozi Karume kikangoni. CCM yashtushwa na kamati ya maadili yakabidhiwa kuweza kukaa naye kuweza kufunguka na kuweza kumsikiliza mambo yote ambayo ameweza kuyazungumza. Bilioni 345 kutekeleza mradi wa umeme na gesi asilimia asiri da Pwani. Ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mtoto aambukizwa ukimwi makusudi na babake wa kambo. Mtoto aambukizwa ukimwi makusudi na babake wa kambo. Kunako ukurasa 4 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ulega Tabora kuongoza programu ya BBT nchini. Proga asema Tabora kuweza kuongoza programu ya BBT nchini. Ukurasa 9 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambazo imeweza kuandikwa kutoka gazeti hili nasema Januari au badilisha upepo wa wabunge, miradi inayokuwa mwiba bajeti ya iliyokuwa katika mwaka 2021-2022, ataja Mwalimu Nyerere mradi wa LNG na wa Zanzibar wafunguka. Ukurasa 4 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majaliwa atoa maagizo kwa waziri wa madini. Majaliwa atoa maagizo kwa waziri wa madini. Ukurasa 22 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Makungu ateuliwa jaji mahakama ya Afrika Mashariki. Makungu ateuliwa kuwa jaji mahakama ya Afrika Mashariki. Hekari 1100 magunia 4482 za bangi zateketezwa. Hekari 1100 na magunia 4482 za bangi zateketezwa. Kunako ukurasa wa pili wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Uji wa sumu waua 13 wa familia moja. Uji wa sumu waua 13 wa familia moja. Halmashauri zatakiwa kusimamia fedha za miradi ya maendeleo. Ukurasa 8 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Visa 64 vya uviko 19 vyadhibitika. Ukurasa 4 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Samia kupokea ndege mpya ya mizigo kesho. Ukurasa 4 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana gazeti la Majira, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Zanzibar Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inasema Dr. Mwinyi aagiza utafiti mitandao ya kijamii. Dr. Mwinyi aagiza utafiti ndani ya mitandao ya kijamii. Mauaji 3203 kuanza safari ya hija. Mahujaji 3203 kuanza safari ya hija. Kunako ukurasa 9 wa gazeti la Zanzibar Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majaliwa atoa agizo kwa mawaziri wa madini. Majaliwa atoa agizo kwa waziri wa madini. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Zanzibar Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti au taarifa hiyo katika gazeti la Zanzibar Leo, habari nyingine inasema mkazani wa Shakani ajinyonga. Mkazi wa Shakani ajinyonga. Ukurasa 3 wa gazeti la Zanzibar Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hemedi asisitiza viwango ujenzi wa masoko. Hemedi asisitiza viwango katika ujenzi wa masoko. BOT yatoa maelekezo mapya fedha za kigeni. BOT yatoa maelekezo mapya fedha za kigeni. Museveni akataa wito wa nchi za magharibi. Museveni akataa wito wa nchi za magharibi. Habari hii imeweza kuandikwa kunako ukurasa 7 wa gazeti la Zanzibar Leo. Habari ambayo imeweza kupewa kipaumbele kabisa kunako gazeti hilo la Zanzibar Leo. Na tukiachana gazeti la Zanzibar Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Ijumaa. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikiwaonyesha baadhi ya watumishi, lakini pia wapo manabii na wachungaji. Namuona hapa Mwamposa, lakini yupo mbunge huyu, lakini pia yupo mzee wa upako, na habari hii inasema kanisa la ponza makanisa mengine, kanisa la ponza makanisa mengine, lafungiwa mengine kikangoni, lafungiwa mengine yapo kikangoni. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Ijumaa ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Zuchu amtusi Mondi, Zuchu amtusi Mondi, ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3 wa gazeti la Ijumaa ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Shamsa adaiwa kupora mume, Shamsa adaiwa kupora mume wa mtu, ukurasa wa 3 wa gazeti la Ijumaa ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mbosso amepotea, Mbosso ameweza kupotea, Ajita demu akamatwa, Ajita demu akamatwa. Ukurasa 21 wa gazeti la Ijumaa ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na bwana, huu ndio mwisho wa udukuzi na upembuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikukumbushe, ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele ambayo ipo chini ya video hii ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kuziwekwa kunako channel hii. Shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umeweza kutupa mpaka kufikia hapa. Mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwa